Iminka Ramla Cabdi Axmed ayaa ku sugan magaalada Mombasa oo inooga waramaysa Ramadaan food package oo iyadoo halkaasi raashin ka qaybinayso, taas oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramla, haddaadna maqlayso.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Mursal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, natumai mko salama nyote. Sisi tuko Mombasa, alhamdulillah, tuko sehemu ya Serani Ground. Waxaan joognaa Serani Ground. Af Somali, af Swahili, Af Ingiriis aan wax yar wax yar ugu hadlaa insha Allah.
Diyaar waaye, isku wada dar.
Ha, Al Khair Foundation iyo Iqra FM way isku imaadeen.
Hay.
Waxaan dhiibaynaa 1000 food packs oo dadka maskiinyaalka oo iftaar ama afur ay haysanin bisha Ramadaanka.
Waa garta.
Hadda waxaan joognaa Serani Ground, Serani Ground aan joognaa. Food packska all of them have been arranged at the moment. Waxaan sugaynaa dadka inay gudaha soo galaan oo la siiyo food packskooda. Food pack halkii wuxuu qabaa 12 kiilo oo rice, mchele, waxaa ku jira sokor, bur ugali waa ku jira, beansna waa ku jira, chumvi waa ku jira, waxaa ku jira pia majaaniga oo shahda lagu karini karaa. Food pack guniyo midka oo dadka la siinaa at the moment waxa waaye waa 5,000 beeciisa alaabta ku jiro gudaha.
Haye.
Dad 1000 aa la siinaa, kwa hivyo qiimaha waa 5 milyan oo Kenyan shilling oo dadka muslimiinka oo kulli isku imaadeen ay bixiyeen. Hadda familiyaalka oo dadka oo disabled people, dadka oo duqa oo shaqayni karin, kulli maamyoolka oo labda ninkooda oo dhintay, maaragtay, good aa la siinaa cuntadan insha Allah. Sasa waxaan muslimiintu waxaan dhehaynaa continue giving your sadaqah and your zakah as well, so that we can make it possible for even more Muslims during the month of Ramadan, so that they can get iftar inshallah. Omar Abuda ila jooga meeshan, kwa hivyo asagaba waa in la hadlaa insha Allah.
Haye.
Haye.
Mursal. Na msikilizaji, kama alivyotangulia mwenzangu dada yangu Ramla hapa kwa lugha ya Kisomali ni kwamba hivi sasa shughuli ambayo tumeijia hapa kwa hisani kuu ya Al Khair Foundation iko almost 98% done. Mipangilio yote imefanyika na kama tulivyodokeza kwamba Al Khair Foundation kutokana na jina lake la kwamba ni kundi ama ni wanafanya na mambo ya kheri na wanashikana au wanafungamana na watu wa kheri katika kufanikisha mambo hayo. Na katika Mombasa County hawakuwa na budi kwa sababu serikali yenyewe ni ya kheri. Serikali ya Mombasa ni ya uongozi wa Kiislamu, mawaziri wake, magavana na hata ma MCA, na ndio maana wameshikamana na waziri wa elimu katika kaunti hii ya Mombasa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili zima. Na hivi sasa tuko naye waziri hapa ambaye tutaweza kuhojiana naye moja kwa moja kuweza kutuelezea hali halisi na taswira jinsi ilivyo kufikia hivi sasa shughuli ambayo ilianza siku ya Ijumaa katika ukusanyaji wa vyakula hivi. Naam waziri, karibu sana Iqra FM 95.0.
Asante sana mzee mzima ndugu yangu Omar Abud. Kwa jina kwanza najulikana kama Dr. Mbwarali Kame, ndiye waziri wa education Mombasa County. Nafikiri kila mmoja anafahamu hapa hii crowd ambayo kwamba ninaiona kwa leo ya huu msaada ambao kwamba umeletwa na Al Khair Foundation ni thibitisho tosha kwamba nchi iko katika hali tete na wananchi wanaumia. Kupewa chakula kama hiki mwananchi kama huu na kuja kukaa katika hali ngumu kama hii, jua hapa Mombasa leo lawaka, lakini wananchi wamekuwa na subra kuja kufuata kipato kama hiki ni dalili kwamba nchi lazima iangazie masuala ya chakula kushukishwa bei. Sisi tunasema kama Mombasa County tumepata msaada kama huu kutoka kwa Al Khair Foundation na tunampongeza kwanza His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir amechukua msaada kama huu kwa mikono miwili, na leo tuna beneficiary takriban watu 1,000.
Na ni pongezi zetu tutazitoa kwa Al Khair Foundation kwa kusimama na watu wa Mombasa, na tunajua kwa Kenya nzima na Afrika kama tunavyoona pia maeneo ya Palestina, Al Khair imesimama kidete kusaidia wale walioathirika na majanga. Hapa ni shukurani, utaona watu wako na furaha, japo hatujawapatia mpaka sasa, lakini nadhani in the next 10 minutes tutaanza sisi kuwaingiza watu na kupokea msaada kama huu kutoka kwa Al Khair Foundation. Pongezi zetu tutazitoa kwa Alah Muhammad Tariq, director wa Al Khair Foundation, pamoja na timu yake ambayo kwamba imekesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba zoezi kama hili limeendelea na limefaulishwa kwa TFR.
Na kumbuka swali moja ambapo dadangu alikuuliza tukiwa pale kwenye gari, akasema kwamba waziri, kwa mfano vipeto vingapi, kwa sababu hata hizi 1000 japo ni nyingi bado zinaonekana kuwa vichache sana. Akakuuliza pengine upewe kama vipeto vingapi ndio vitatosheleza katika kaunti.
Mimi nasema kama waziri, sisi Mombasa tuna 6 sub counties na Mombasa County majority ni Waislamu. Mtu akija kutembea hii Mvita ataona labda watu wote ni watajiri, ni matajiri. Akienda maeneo ya Nyali ataona maeneo yote labda watu wote ukisikia ile Nyali kwamba ni matajiri. Sio hali hiyo. Leo mtu atakachukua kamera hapa akashuhudia huu umati ambao kwamba uko hapa, ni dalili kwamba watu wako na hali duni. Mimi nimesema all 6 sub counties, lau tutapata kila sub county vipeto 1000, ina maana tutakuwa na vipeto 6,000. Hii ni 1000 peke yake na zinagawanya maeneo yote ya Mombasa, japo leo tuko maeneo ya Mvita hapa, lakini tumekusanya watu wa Jomvu, Mwakirunge wako hapa, watu wa Kisauni, watu wa Nyali. Tunasema sisi kama Mombasa County lau kwa uchache vipeto 6,000, hii distribution hiyo of 6,000 people, basi kidogo itakuwa angalau ule mwananchi wa Mombasa amenufaika. Napata mimi kama waziri hapa a lot of phone calls, watu wanapiga wakipiga, mimi sijaekwa, huyu amewekwa, tafadhali muniweke. Ile kiu ya kila mtu kupata kitu kama hiki. Na Alkhair, naona hii package yenyewe ni package kubwa sana imewekwa, ndio kuona kila mmoja, labda zile video zimeanza kutembea TikTok hapa na pale, watu wameanza kuzionea hamu, kwa nini yeye hajapewa? Tutasema sisi kama Mombasa County tutatarajia kwamba more organization they will come in, na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir mwenyewe huwa ana mkono wake kila Ramadhani inapokuja katika kulisaidia jambo kama hili. Kwa haya nasema asanteni na Mungu awabariki.
Shukrani sana waziri. Pia tungependa kukupongeza kwa jinsi mipangilio hasa usalama ambavyo mmeweza kujiandaa nao. Msikilizaji, kabla ya kutoweka Mursal, tuko na ndugu yetu Hassan hapa kutoka Al Khair ambaye tumesafiri naye kuanzia jijini Nairobi mpaka hapa Mombasa, ambapo tuko na yeye na yeye pia apate kuzungumzia kwa niaba ya Al Khair Foundation.
Naam, my name is Hassan Komo, Project Coordinator, shirika ya Al Khair Foundation. Today we are in Mombasa County, to be specific, Serani Ground. Today we are distributing 1,000 food packs to 1,000 beneficiaries within Mombasa County. These are vulnerable people drawn from different sub-counties of Mombasa, including Mwakirunge slums, places of Jomvu, Nyali, Bombolulu, and Mvita, as well as Likoni. Alhamdulillah, the package consists of 12.5 kgs of rice, 4 kgs of sugar, 4 kgs of beans, 2 liters of cooking oil, tea leaves, salt, which is approximately 40 kgs. It also includes wheat flour, 10 kgs, and maize flour, which is expected to last an entire family for the month of Ramadan. Alhamdulillah, we are able to cover a very good number of 1,000, but still it is not enough for the people that are in this county, the vulnerable people in this county. As the minister said here, we need more. We need more from well-wishers so that we can be able to reach a good number of beneficiaries, inshallah.
So vipi mtu anaweza kufanya kama kwa mfano sasa ndugu zetu wa Somalia wanasikiliza IQRAFM au Waislamu kwa jumla, pengine mtu anataka kutoa sadaka yake ama hata zaka, anaweza kupitia njia gani ili aipate Alkhair?
Alkhair, ukitaka kutoa sadaka yako, kuna paybill number ambayo Utaweza kutuma sadaka yako pale na itaweza kumfikia yule mtu maskini ambaye wewe ungependelea imfikie. Kwa hivyo tuna paybill number ambayo ni 134403, kisha account name ni Iftar. 134403, account name Iftar. Ukishatuma sadaka yako pale, tutaichukua, tutanunua chakula, kisha tutawaletea maskini. Alafu Al Khair Foundation has 100% donor policy, whereby every donation that you give us will go to the beneficiaries.
100%.
100%.
Is 100 shillings, 200, 5,000, 1,000, 100,000.
Yoyote ile utaweza kutoa utaweza kumfikia yule maskini. Kwa hivyo ningewaomba muweze kutoa sadaka ndio tuweze kuwafikia Waislamu wengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndio pia wao waweze kufunga vyema na wakuwe na chakula ya kufuturu jioni.
Shukran sana ndugu Hassan. Mursal, huyu ni Hassan Komu ambaye ni mmoja afisa katika Al Khair, shirika la Al Khair Foundation ambaye tumetoka naye safari kuanzia Nairobi mpaka hapa. Kuwakumbusha tu ni kwamba paybill namba yao ni 134403, 134403, lakini turudishe tena usukani kwake dada Ramla kama alivyoanza, na yeye atumalizie kwa lugha ya Kisomali, Mursal.
Haya.
Hapa waa tahay. Kwa hivyo paybillka number oo lacagtaas kusoo diri kartiin sadaqada iyo zakada waxaa waaye 134403. Meel ma ku qoratay, Mursal?
Waa tahay.
Waa tahay. Kwa hivyo account number waxaas noqonaa Iftar, account numberga waxaas noqonaa Iftar. Waxaan rabnaa inaan dad badan oo maasikiinka aan cunto u gadi karna, so that markiis Ramadaanka soo gala qof kasta waxa ku afuro waa helayn insha Allah. Kwa hivyo collaborationka waxa waaye between Al Khair Foundation iyo Iqra FM. Hadda waxaan joognaa Mombasa, lakini next week waxaa jira trip kale oo la aada Kwale iyo Lamu insha Allah, oo dadka maskiinka cuntada loo geyna, so that markii afurka gaaro hata ayaga waxa ay cunaan oy ku afuraan oy ku suxuurtadaan waa helayn insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ramla Cabdi Axmed ayay ahayd oo markaasi Mombasa joogta oo iyadu Al Khayr Foundation iyo weliba idaacadda Iqra barnaamij iska kaashadeen oo dadka lagu afurinayo halkaasi u jooga. Maalmahanna ololahaasi ayaa socday oo dadka lagu afurinayo inta aan afurka xilliga soonkii waxaa ka haray 10 beri baa ka hadhay. 10-ka beri intaan la gaarin Ramadaanka, oo aan filayo inay tahay Jimcaha hadda nagu soo aadan maaha ee Sabtida xigta ee asbuuca dambe, in dadku si rasmi ah ay u soomi doonaan ninkii Ilaahay gaarsiiyo. In dadka guryahooda cunto loo sii dhigo ma aha oo keliya markii la gaaro xilligii soonkii ama la soo galo in dadka mataqaanaa afur iyo wax lala raadiyo, laakiin ka hor dadku inay guryahooda sii dhigtaan. Dad waxaa jira masaakiina oo faamilo ah. Marka arrimahaas ayay hadda ka shaqaynayaan hay-adda Al Khayr Foundation. Halkaad weli nagala socotaanna waa Nairobi.
Wabarakaatu. Waxaa fooda inagu soo haya bishii barakaysneed ee Ramadaan oo ay muslimiintu soomaan. Haddaba waxaa jira muslimiin badan oo caawimaadaada u baahan si ay u gutaan.